Just where you are.
Ongeza makofi mazito kwa Bwana.
Increase your hand clap to Lord Jesus Christ.
Amen.
Makofi bado hayana ushirikiano, ungepiga mengine.
Your hand clap doesn't have fellowship in the altar.
Amina. Yes.
Ongeza tena mengine makubwa zaidi.
Increase your hand clap to Lord Jesus Christ.
Amen.
Sema amina.
Say amen.
Amina.
Ni muhimu sana ukafahamu,
It's very important that you know it.
Amen.
shetani hawezi kukupa muda wa kuabudu
Devil cannot give you time to worship
Amina.
hata siku moja.
even a single day.
Yes.
Ukiona imetokea
If you see
Ndio.
ni neema ya Mungu.
Amen.
Yesu alisema saa inakuja ambayo sasa ipo,
Jesus said, time is coming. Right now it is here.
Ndio.
wale waabuduo halisi
Those who worship in truth
Yes.
watamwabudu Baba katika roho na kweli.
will worship in
Amen.
Saa inakuja na sasa ipo.
Yes.
time is now.
Ipo.
Kumbe ipo saa
Right now this time,
Ndio.
iliyoandaliwa na Mungu
which has been prepared
Yes.
ya kuabudu halisi.
by God for worshiping truly.
Amen.
Kuna watu wanaabudu lakini wanaabudu isivyo sahihi,
There's some people who worship, they are worshiping the wrong
Ndio.
wanaabudu isivyo sahihi,
way.
Amen.
Not the right way.
hawana uhalisia
And naturally,
Amina.
katika kuabudu.
you don't have a nature of worshiping when it comes to worshiping.
Amen.
Kuna vita
There are battles
Ndio.
katika kuabudu.
when it comes to worshiping.
Yes.
Unaweza ukapata nafasi ya kuabudu,
You can get a chance of worshiping,
Amen.
lakini baada ya kuabudu
but after worshiping,
Ndio.
kukawa kumeandaliwa vita
they may prepare battles
Yes.
ya kuhakikisha kwamba hutarudia tena
to ensure that you're not going to repeat it again
Yes.
kuabudu
to
Yes.
kwa kiwango
worship. At the
Ndio.
kitakacholeta madhara katika anga za ibada za miungu na
level that bring disaster in the account of the enemy,
Yes.
mashetani.
the devil and his agents.
Amen.
Kumbuka, ibada zipo nyingi.
Remember that there are many services.
Amen.
Mashetani wana ibada zao,
The
Ndio.
na wako watu wanaabudu wakidhani wanamwabudu Mungu, kumbe
Satan also have their services. They also
Amina.
wanamwabudu shetani.
worship God, not they worship the devil.
Amen. Yes.
Swala la ibada ni swala la mtu binafsi,
The issue of the
Amen.
sio swala la ukoo,
service is something personal. It's not a clan thing.
Amina.
sio swala la familia,
It's not a family thing.
Amen.
sio swala la jamii, ni
It's not a community thing.
Amina.
swala la mtu
It's just personal.
Amen.
binafsi.
Personal.
Amina.
Maukoo mengi ibada zao ni za kishetani,
Most of the
Amen.
za mila,
service, most of people, they have
Ndio.
wana ibada za matambiko,
services,
Amina.
wana ibada za wafu,
rituals of the
Amen.
wana ibada za miungu.
dead, of the gods.
Amina.
Na hizo ibada zote zimeshikilia eneo moja la ulimwengu wa roho.
Zote. Yes.
They're holding all the two rings.
Yes.
Wakitangulia kufanya ibada zao,
They get to do anything.
Ndio.
wakikuwahi,
When they go before you,
Amen.
wameteka anga la ibada.
they're taking over your ring.
Yes.
Ikifika saa yako ya kuabudu,
Ndiyo Bwana.
It comes to time to worship, you lack the
unakosa kibali cha kuabudu, unakosa
Ndio.
permission to, you lack
mpenyo wa kuabudu.
Yes.
penetration, breakthrough to worship.
Yes.
Anga limefungwa,
The realm is closed.
Ndio.
wakuu wa anga
The real of darkness,
Ndio.
wameshikilia anga.
they are holding the ring.
Lote.
Asubuhi ya leo lazima waachie.
This morning, they are to lose in the name of Jesus.
Yes.
They are to lose it.
Nasema mchana wa leo lazima uachiliwe,
This afternoon, they are to lose your ring of worship.
Amina.
na lazima uelewe
And you have to understand,
Ndio.
issue sio kuabudu.
Ndio Bwana.
the issue is not to worship,
Matokeo ya ibada yako
the results of your service.
Amen.
yanaibua vita gani baada ya kumaliza ibada?
What battles will come up after the service?
Amina.
Paulo anasema hatimaye mzidi kuwa hodari
Paul says, be bold
Hodari.
katika Bwana
into
Yes.
na katika uweza wa nguvu zake.
Amen.
his power.
Vaeni silaha zote za Mungu.
Put on all the armor.
Ndio. Yes.
Kuna mapambano katika Bwana,
There are battles
Amen.
katika ibada.
before God in the service.
Vaeni silaha.
Amen. Yes.
Mkiisha kushinda,
When you overcome,
Ndio.
simameni
Yes.
stand still
imara.
Amen.
kwa sababu kuna ugomvi wa kusimama katika ibada,
Stand still. Because there's a conflict
Amina.
kuna ugomvi wa kusimama katika imani,
between you. Conflict to stand in
Amina.
kuna ugomvi wa kusimama
the faith. Conflict to stand.
Amen.
kusimamia unachokiamini
To stand
Amen.
na kuendelea kuabudu.
firm to whatever you believe in and to continue
Amina.
Watu wengi wanashangaa baada ya kutoka kwenye ibada ambayo imesababisha matokeo makubwa kwenye maisha yao.
praying and worshiping. Most people after leaving the service, and they want to these big
Amen.
Wakitoka ibadani,
results. After the last service,
Ndiyo.
kinachofuata baadaye,
what follows after that?
Yes.
hamu ya kurudi ibadani hakuna,
The
Kabisa.
hamu ya kuomba inapotea,
desire to come back is not there.
Ndiyo.
jitihada za kutafuta uso wa Mungu zinapotea.
To pray is not there. The efforts to look for the presence of God
Zote.
Unapopata neema kama hii,
disappears. When you get this grace,
Ndiyo.
ukimaliza
when you
Yes.
sema amina,
finish, say amen.
Amina.
lazima umdhibiti shetani, kwa sababu
You have to hinder the devil.
Lazima.
unapomponyoka alipokuwa amekufungia,
Because when you escape the devil who had
Ndiyo.
ataenda kujipanga upya
done to you, he's going to prepare himself again
Amen.
kuhakikisha mbinu atakazorudi nazo tena
to ensure that the tricks come back
Ndiyo.
hawezi kumponyoka tena wakati mwingine.
with, that you cannot escape him again.
Amina.
Ruka juu, sema lazima niponyoke.
Lazima niponyoke.
Jump and say, I must have to escape.
Uko tayari kumponyoka shetani mahali amekubania?
Are you ready to escape the devil's?
Niko tayari.
Mimi sielewi ni ibada gani kwenye maisha yako ambayo iliwahi kukugusa na kumgusa Mungu zaidi,
I don't know which service has ever touched
Amen.
na iliwahi kuleta madhara katika anga la miungu na mashetani,
God and has ever brought disaster in the
Amina.
kiasi kwamba
realm of the devil and gods.
Ndio.
baada ya hapo kuna jambo lilitengenezwa juu yako,
After this, that, something was
Amen.
aidha juu yako na madhabahu uliyoenda,
created upon you, the altar,
Ndiyo.
au juu yako na kiongozi wa kiroho aliyekuwa akikuongoza katika ibada hii.
or upon you, the spiritual leader during the time he was leading you.
Amina.
Unashangaa matokeo yamekuwa tofauti kabisa.
You get surprised. The reasons are just
Yeah.
Unakutana na upinzani,
different. You encounter big,
Ndio.
maneno mabaya,
big
Yeah.
vita kubwa,
opposition, evil words,
Ndiyo.
kiasi kwamba unaweza uzuiwe kabisa kurudi tena kwenye ibada
at a time that you can be hindered to go even to the
Kabisa kabisa.
na mume au mke
service by a husband or
Ndiyo.
au baba au mama,
wife, or with a father or
Amen.
au ukakutana na vitu tu vya kukatisha tamaa, kwa
mother. Maybe you encounter things to
Amina.
sababu ibada uliyoshiriki siku hiyo
make you give up because the
Ndiyo.
ilileta madhara makubwa kiasi kwamba
service you did has brought disaster whereby
Amen.
wale maadui wameenda kujipanga kuhakikisha ya kwamba
to ensure that
Ndiyo.
watakuvuruga uchanganyikiwe kiimani,
they will confuse you so I can
Amen.
uchanganyikiwe kimadhabahu,
confuse my faith
Amina.
ushindwe kurudi tena,
And then you can be able
Amen.
kwa sababu wanajua madhara wanayoyapata ukimpata Yesu
to come back because they know the effect that they get
Ndiyo.
halisi
Amina.
when they do it to you.
katika kuabudu.
Amen. Yeah.
Geukia jirani mwambie tuko vitani kuliko unavyofikiria.
Tuko vitani kuliko unavyofikiria.
Tell your neighbor with a battle more than what you think.
Utakapohudumu
When you serve
Ndio.
mbingu zikafurahia
and heaven gets happy
Yes.
kwa sababu ya kuomba kwako,
because of your prayer,
Amen.
kwa sababu ya kuimba kwako,
because of your singing,
Amina.
kwa sababu ya kusimama kwenye nafasi yako inavyostahili.
because of standing in your position, it's worth.
Ndio.
Ukitoka nje ya ibada kusubiria matokeo.
When you come out of the service, wait for the results.
Amen. Yes.
Nataka nikueleze ukweli.
Amina.
Ibada utaifurahia, lakini ukishatoka hapa kurudi nyumbani utakutana na ugomvi mwingine unaohusu ibada.
Amen. Yes.
Itakapokuwa unataka kunyanyua hatua ya kurudi tena ibadani, utarudi ukiwa mtu mwingine au umeshabadilishwa kabisa moyo.
Amen.
Utayari wa ibada hauna,
Yes.
matumaini na imani uliyokuwa nayo inavurugika.
Amina Baba.
Inategemea sasa siku hiyo kuhani amepewa ujumbe gani.
Amen. Yes.
Kama yeye anaangalia mbele zaidi, atakuacha njiani,
Ndio. Yes.
kwa sababu umeenda, umeshabadilishwa, umerudi ukiwa mtu mwingine kabisa.
Amen. Yes.
Unarudi ukiwa mtu mwingine kabisa.
You come back with a new person.
Ndio.
Mashaka yamekujaa,
You're full of
Amen.
una uzito usiokuwa wa kawaida,
doubt. You're heavy anyway.
Amina.
hali yako ya ndani unaijua,
Your inner condition, you know
Ndio.
lakini umebadilika kabisa.
it, but you change completely.
Amen.
Kuna kitu umeshapandikizwa
There's something which has been transmitted to you that
Yes.
kitakachokufanya
will make you
Ndio.
usisababishe tena madhara kwenye anga la shetani kupitia ibada.
that you don't create the disaster in the realm of the devil through your service.
Amina. Yes.
Yesu akusaidie leo.
Jesus help you today.
Yes.
Kati ya vitu ambavyo inawezekana uvifahamu
Among the things that
Amen.
ni jinsi ambavyo shetani anajipanga kukabiliana
you not know is the way the devil is
Yes.
na wewe katika hatua unazozichukua
trying himself to attack you. To that level of
Amen.
za kutafuta uso wa Mungu.
the steps you're going through to take time to look for his presence.
Amina.
Hakikisha
Ensure that
Yes.
kinachokufanya utafute uso wa Mungu
what makes you
Amen.
ni upendo
look for the presence of God is love.
Amina.
ulionao juu ya Mungu,
The love you have between you and God.
Amina.
sio vitu.
No things, material things.
Ndio.
Kwa sababu utakapochelewa au kuzuiliwa kupokea kitu unachokitamani
Because when you delay or deny or hinder the things that you
Amen.
kupitia ibada,
desire through your service,
Amina.
mapenzi yako na Mungu yataisha.
the love of God between you and God falls
Yes.
Yesu asema na wapenda wanipendao
perishes. The Bible says, I love those who
Ndio.
nao wanitafutao kwa bidii
love me, and those who look for me diligently,
Ndio Bwana.
wataniona.
they will see me.
Amina.
Kumtafuta Mungu sio kitu cha kawaida.
To look for God is not something easy.
Amen.
Unahitaji bidii.
You need to be really diligent.
Amen.
Unahitaji bidii.
You need to be diligent.
Amina.
Leo unaweza ukampata,
Today you can get Jesus.
Ndio.
kesho unaweza ukaona yuko mbali na wewe wala hasikii maombi yako.
Tomorrow you can see that it's so far from you, you cannot even hear him.
Yes.
Leo na yeye anakutafuta,
Today is looking for you.
Ndio.
anaweza kukupata,
Can get you.
Amina.
lakini baada ya uharibifu wa maombi yako
But after the disaster of your
Amen.
na ibada yako kwenye anga la shetani
prayers and the service of your prayers
Ndio.
au anga la ibada la shetani,
the will of the devil,
Amen.
unashangaa
you get surprised.
Yes.
unatengenezewa mazingira ambayo ni magumu kabisa
They create hard environment for you,
Amina.
ya kurejea tena kwenye viwango vya ibada vya kiasi hicho
condition to go back on the
Amen.
ambacho kilileta madhara kwa shetani.
levels that brought disaster.
Amina.
Uko vitani,
You're in the battlefield.
Yes.
uko vitani.
You're in the battlefield.
Amen.
Inua mikono, sema Yesu, naomba usiniache njiani.
Yesu, naomba usiniache njiani.
Your hand up and say, Lord Jesus, please.